Kwanza lazima uelewe maisha ya mwanadamu yanakaaje. Kuanzia mwaka mmoja mpaka 20 tunasema ni miaka ya msingi. Yaani mtu anaanza tete miaka msingi. Wanakula kula pipi, wanakuwa kwa ovyo. Umenielewa hapo? Alafu ukifika miaka 21 kwenda 40 ni mwaka kujijenga sasa hapo. Sema amina. Unajijenga kama ni masomo ya juu, haleluya, unayachukua mipangilio na kila kitu. Huu sio wakati wa kwenda disco, sijui kwenda wapi, kwenda kasino na nini, ni mwaka wa kujijenga. Hiyo 21 mpaka kufika 40, 41 mpaka 60 ni wakati wa kufungulia malengo. Sasa huu wakati wa kujijenga, watu wanajenga nyumba wakiwa vijana, sema amina. Wajenge nyumba kwa hela ya kustaafu. Utatukana watu mjini huko. Ikifika mwaka wa 60 kwenda 41 kwenda 60 unakimbilia malengo, unaangalia project jinsi zilivyo. Miaka 60 mpaka 80 unakula mema ya nchi. Pesa zimefurika tu. Hata wajukuu wakizaliwa bila ustaarabu nasema walete, sema amina. Walete, na wanabeba majina ya wajomba. Usiniangalie kwa huruma, sema amina. Kuna sehemu ume hivi. Alafu ukija 80 mpaka 100 pale, ile ni bonus. Sasa wengine unakuta kwamba hata ukimwomba Mungu hapa, nataka niishi miaka 100, anakuambia kwa mtaji upi? Maana hapo ulipo tu sako si imekubana vibaya sana. Ninataka ubadilike, sema amina. Huu mchanganuo una kazi yake na una sifa yake. Ndio maana hata watoto wako usiruhusu kubweteka. Na hapa hapa wanaishi kama luxury tu, mara wakaenda baharini, vichwa vyao vitaharibika. Watu wanaendelea kwa mbio. Kwa hiyo 21 mpaka 40 ni wakati wa ujenzi, unachakalika isivyo nini kawaida. Wewe unafikisha miaka 60 na miaka 41, misingi imeshasimama na kila kitu. Alafu 41 mpaka 60 unakimbilia malengo. Sasa wewe unataka hii 60, 41 mpaka 60 ya kukimbilia malengo hapa, wewe ndio umebaki unaangalia sijui nifanye nini. 60 mpaka 80 wenzako wanakula mema nchi, unauza vitumbua, utainukia wapi? Na umeletewa wajukuu wengine baba zao hawajulikani, wataishi kwa kitumbua hapa. Sasa mimi nachotaka kuambia hivi, malengo uliyoweka ni yepi? Malengo kama mwaka mmoja mpaka 20 ni kuweka msingi, 21 mpaka 40 ujenzi, unajijenga mwenyewe. 41 mpaka 60 unakimbilia malengo. 60 kwenda 80 ni hela tu. Ndio maana hata ukimkuta binti mdogo leo, oh, mimi nataka niolewe na tajiri, hayo maombi yako badilisha, utaolewa na baba yako. Hakuna kijana yeyote ana hela miaka 40, labda amepewa urithi. Hiyo nakueleza kabisa. Junior, hebu simama pale. You look very handsome but you don't have cash, man. Huyu cash hana, hebu njoo kidogo. Anapendeza sana. Ukimwona ni mtanashati na nini, lakini mshtue hapo bana, naomba milioni 2 hapa kama hajakutukana huyu. Huyu hawezi kuwa na kitu, sema amena. Hawezi. Lakini ukifika kwa watu wazima wakiambia bana thamani kuna mambo yamenifika, ni bana benki milioni 2. Tutapata wapi? Anyway, chukua hizi. Huyu hawezi kutoa, atakwambia usiwe na wasiwasi, in Jesus name Bwana atakusaidia, piga magoti nikuombee. Hivi matatizo ya pesa hayatatuliwi na maombi. Unatakiwa uingie kwenye mfuko. Sasa unaingia kwenye nini? Mimi naomba Shilo hii ikupe majibu. Wenzako wanajenga mapema sana.